Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekiri kushindwa kumaliza kabisa uwepo wa vifo vya mama na mtoto, lakini imefanikiwa kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5 katika mpango wa malengo ya milenia. Mwanahabari wetu Louis Joseph anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Hali hiyo imepelekea serikali, watunga sera na sekta binafsi kukutana leo jijini Dar es Salaam kuandaa mapendekezo yatakayotumika kupunguza vifo vya mama na mtoto, ambapo kila mwaka wanawake 556 hufariki kwa matatizo ya uzazi.
Tumeweza kufanya vituo vyetu viwe vinawavutia watu kwa maana ya kuvifanyia ukarabati nchi mzima, na pia tumeweza kuhakikisha kwamba tumeongeza bajeti ya dawa kutoka bilioni 14 za mwaka jana na bilioni 22 mpaka mwaka huu wa fedha. Hiyo ni hatua mojawapo ambayo inaonyesha kwamba akina mama watakuwa wanapata huduma bora na hakuna ile kwamba nenda kanunue dawa kwenye kituo fulani.
Muuguzi mkuu wa hospitali ya Aga Khan, Dr. Lucy Wai, ameitaka serikali kuhakikisha kuwa wataalamu wabobezi wa uzazi wanapelekwa vijijini ambapo kuna vifo vingi vya mama na mtoto na changamoto ya kina mama kutembea umbali mrefu kufuata vituo vya huduma ya afya itatuliwe.
Walioelimishwa katika ngazi za juu kabisa, lakini wasikae mijini, warudi vijijini ambapo wakina mama na watoto wanawahitaji zaidi.
Nchi yetu ina vijana wengi, lakini mimba za utotoni bado ni tatizo kubwa. Asilimia 27 ya wasichana kati ya miaka 14 mpaka 16 aidha ni wajawazito au wameshajifungua.